Gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, na kama kawaida kila siku tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na leo tarehe 2 mwezi wa 10 2017 siku ya Jumatatu, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru linaamka na habari kubwa inayosema ni fedheha kwa nchi vikongwe kuendelea kuuawa, asema Mwinyi. Asema haoni sababu ya kiongozi kujiuzulu kwa mauaji yanayofanywa na wengine. Ashauri wahusika washughulikiwe ili kuzuia yasiendelee kulifedhehesha taifa. Kikwete atembelea shule aliyosoma sekondari Kibaha. Na habari nyingine nasema Majaliwa aagiza wanaovuruga amani wafichuliwe. Gazeti Tanzania Daima linaamka na habari kubwa kabisa inayosema aibu ya mwaka. Nassari yaanika video inayoonyesha vigogo wa serikali wakipanga kuwahonga madiwani wa Chadema kuhamia CCM. Na habari nyingine nasema wazee wataka kukutana na JPM. Wenyewe wamerejea. Hiyo ni katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele nasema wenyewe wamerejea. Hao ni Simba kwamba wamerejea kileleni. Habari nyingine katika gazeti hii nasema tingatinga la saga nyumba na kila kitu cha Profesa J. Na habari nyingine nasema Zitto aishukia BOT kukalia taarifa za uchumi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Gazeti Mtanzania linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Lema tuhuma za rushwa madiwani, Lema na Nassari wabonyeza kitufe. Waanika ushahidi wa video hadharani. DC Mnyeti ahidi kujibu mapigo leo. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Mzee Mwinyi akumbusha alivyojiuzuru waziri. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tarugu kuishtaki serikali mahakamani. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Nkurunziza avuliwa ubora bidhaa za Tanzania. Nkurunziza avutiwa ubora bidhaa za Tanzania. Samahani. Na habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika upande wa michezo, Simba yainyoosha stendi ya kaa kileleni. Gazeti Nipashe linaamka na habari kubwa kabisa inayosema Mwinyi ataka mawaziri wasijiuzuru. Na habari nyingine inasema Sheikh Ponda alia maiti kwenye viroba. Mikoa mitano shida kuzaliwa msichana. Mikoa mitano shida kuzaliwa msichana. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Kichui ya Mavugo wavunja stendi. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Ni habari katika ya michezo iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili. Chadema yataka mbunge mzee. Chadema yataka mbunge mzee. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na gazeti Habari Leo lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema mikoa mitano vinara mimba za utotoni. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Daktari aswekwa rumande kwa kulewa kazini. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine katika gazeti nasema viongozi wa kidini wapewa maagizo mazito ya usalama. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Simba Sports Club ya nguruma Shinyanga. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Ni habari ya michezo iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili. Na habari nyingine nasema afya waagizwa utaratibu wazee huduma za afya. Gazeti Mwananchi lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema Nassari Lema waonyesha video rushwa ya madiwani Arusha. Ni vikao vya kuwashawishi kuhama Chadema. Mkuu wa wilaya asema hawezi kujibu kwa kuwa anaumwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Profesa Kitila asema Magufuli atashinda 2020 bila kampeni. Mwinyi ashangaa kuendelea mauaji yaliyomfanya ajiuzuru. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema Chadema wataka Rais Magufuli akutane na wazee. Habari nyingine nasema bomoa bomoa Mbezi ilivyomliza Profesa J. Na habari nyingine nasema ufuatiliaji unavyoweza kudhibiti vifo vya miradi ya maji vijijini. Basi hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuyapata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo, burudani na mengine mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii.